Tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Nipashe, lina habari kubwa inayosema panga la Magufuli, wateule 75 wa Kikwete waliotemwa hawa hapa, na Mulongo afuata nyayo za Kilango, wanajeshi wapangiwa wilaya zilizopakana na nchi za maziwa makuu. Habari nyingine inasema serikali ya hofu Uingereza kujitoa EU. Asilimia 87 ya Watanzania wanatumia mataputapu. Polisi yaona utata, profesa kujipiga risasi, wabunge wa toro CCM matatani. Tukiangalia gazeti la Habari Leo, Rais ateua madc 139, ma RC watatu, sura ngeni za tawala, wazee wengi wainguliwa, wakurugenzi 22 wachomoza, Mulongo atemwa, wanajeshi wapangwa wilaya za pembezoni. Rungu la madawati mikoani wilayani laja. BAKWATA amani, viongozi wa BAKWATA wameombwa kuendelea kuombea amani ya taifa na kukemea maovu. Gazeti la Majira, JPM ateua madc 139 awaacha 101. Yupo Godwin Gondwe, Kipi Warioba, Polepole ahamishiwa Ubungo, atengua uteuzi wa Mulongo, ateua madc watatu. Wabunge wajadili sera ya pombe. Na habari nyingine anasema Raza aibana serikali Zanzibar ni kuhusu uanzishwaji BOT kujiunga IOC. Majaliwa ni aibu Muislamu kupenda rushwa. Katika gazeti la Mtanzania, Magufuli afagia madc 78, wateule wa Kikwete watoswa rasmi, amtumbua bila ganzi Magesa Mulongo. Habari nyingine anasema kiama cha magaidi cha wadia sasa kufungwa maisha, na Dr. Anton Mbassa wa Chadema afariki dunia. Katika gazeti la Jambo Leo, JPM awatema madc 101 wa Kikwete, amtumbua RC Mulongo ajaza nafasi ya Anne Kilango. Madereva wa serikali walia njaa. Na habari nyingine anasema Watanzania milioni 39 wanakunywa mataputapu. Apotea baada ya kwenda kuoga Chanika. Na tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, Magufuli akata madc 93 wa JK. Na habari nyingine anasema sheria tano hatari kuacha maumivu makali ikiwa zitapitishwa. Kitwanga hadharani Julai 2. Na habari nyingine anasema RC Magesa Mulongo atumbuliwa. Orodha ya wakuu wapya wa wilaya. Gazeti la Uhuru yametimia, JPM afanya uteuzi wa madc sura mpya 78, Chongolo Longido, Polepole Ubungo, Kipi Moshi, ma RC watatu wateuliwa, Mulongo atenguliwa. Shaka waliotaka tuige EU wameumbuka. Na wauza dawa za kulevya kusakwa popote walipo. Gazeti la Zanzibar Leo, Magufuli awang'oa wazee wilayani, wauza unga kudhibitiwa, na aliyemnajisi mtoto wake agongwa na gari akiwakimbia polisi. Tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa, anasema wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wapya watajwa, waingia wakuu wapya wa mikoa watatu, na wakuu wa wilaya 139 wateuliwa, 100 waachwa, 39 waendelea. Nigeria ashikiliwa uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere na kilo 5 za madawa ya kulevya. Katika gazeti la The Guardian habari yake kubwa inasema ni ile ile ya mabadiliko, ni habari kuhusu mabadiliko madogo katika safu ya wakuu wa mikoa na wilaya. Na habari nyingine anasema mwenyekiti wa Sumatra afariki katika hali ya utatanishi. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na The Guardian. Lina habari kubwa inayozungumzia TPDF kuendeleza mafanikio katika mchezo wa hoki. Kocha wa bondia Mnigeria apongeza mchezo wa kombe la Meya da, na soka la ARS lazinduliwa da. Na tukiangalia gazeti la Daily News, habari yake kubwa inazungumzia timu ya Serengeti Boys imeifunga Shelisheli. TOC ya wazawadiwa washindi wa Olympic Day Races. Na tukiangalia katika gazeti la Zanzibar Leo, sakata la kesi Simba yaitolea uvivu Yanga, ya mshangaa Jerry Muro yadai anataka kusababisha vurugu.
Pemba wajipanga kutoa ubingwa Zanzibar, wadau wapongeza mpango wa kuibua vipaji, wakala amshangaa Maguri kwenda Oman. Gazeti la Uhuru, Yanga full nondo, Serengeti Boys ya chanua, Simba yamkomalia Kessy, Kane apewa mikoba na Guardiola ajipima matumaini. Jose Mourinho apagawa na Pogba aitesa Man United. Gazeti la Tanzania Daima, Simba Sports Club hatuna sababu ya kumbania Kessy. TFF yaionya Yanga, Serengeti Boys yaanza vyema kampeni kufuzu Afrika. Jambo Leo, Serengeti Boys yaichungulia Afrika Kusini baada ya kuichapa Shelisheli mabao 3-0. Kessy na idai Simba Sports Club mshahara wa miezi miwili. Gazeti la Mtanzania, Ngoma Tambwe wazichapa mazoezini, na habari nyingine inasema Serengeti Boys yaichakaza Shelisheli, Simba Sports Club ya charuka sakata la Kessy. Na gazeti la Majira, Serengeti Boys yaitungua Shelisheli, Yanga yawasili kuwakabili Mazembe. Na katika gazeti la Habari Leo, Serengeti yatakata taifa, Simba yafafanua suala la Kessy, Nape ataka Yanga iungwe mkono. Gazeti la Nipashe, Yanga hii sasa kamili. Wachezaji wa timu hiyo ya Jangwani wamedai kambi yao ya Uturuki imelipa tayari kuwavaa Mazembe. Ufaransa yasogea robo fainali, Serengeti Boys wako vizuri. Saidi Fella anavyotumia muziki kwa malengo. Gazeti la michezo la Majira la Bingwa lenyewe lina habari kubwa inasema Chirwa asababisha ngoma Tambwe wazichape kavukavu. Na habari nyingine anasema Omog kuleta beki matata Simba, Ngasa awapa somo Yanga kuiua Mazembe. Kwa habari hizo hizo za michezo kwenye gazeti la Bingwa, kiulaini Ufaransa, Ujerumani na Ubelgiji za tinga robo fainali. Ozil Pogba kusaidia watoto 22 Tanzania. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa